Nikukaribishe kwenye madhabahu ya Niko Shining Star Heavenly Embassy. Leo nataka nikufundishe kitu ambacho kitaweza kukusaidia. Leo tuna topic inasema, mwanamke hakikisha usiwe na vituko hivi 17 kwenye ndoa. Tofauti na hapo utabomoa ndoa yako mwenyewe, lakini pia utachangia katika kuachika. Wengi leo wamebomoa ndoa zao kwa mikono yao wenyewe wanawake bila kujua, lakini kwa sababu hawajui, hawafahamu, wanatembea gizani. Kusoma Hosea 4:6 maandiko anasema watu wangu wameangamizwa kwa kukosa maarifa. Lakini pia kwenye kitabu cha Mithali kinasema wanawake wapumbavu huvunja ndoa yao kwa mikono yao wenyewe. Lakini pia kuna maandiko anasema mke mwema hutoka kwa Bwana. Sasa ukizingatia haya ukayapuuza, unaweza kushinda. Tabia hizi ni hatari ambazo lazima uachane nazo. Vituko hivi ni hatari ambavyo vinapunguza credit yako kama mwanamke ndani ya ndoa. Cha kwanza, bado umeshikilia ex wako, unawasiliana naye au unazini naye na upo kwenye ndoa. Hiyo ni laana kwako na hiyo itavunja ndoa yako. Cha pili, huna hofu na Mungu wala haumtangulizi. Hilo ni tatizo kwako pia. Lakini cha tatu, unatumia madawa na unamloga mme wako. Hicho ni kitu kibaya. Unaenda kwa waganga, unaweza kuwa unatafuta madawa eti akupende, unamwekea kwenye vyakula, lakini huo ni uchawi na ni chanzo cha ndoa yako kuvunjika. Kama kuna marafiki au kuna watu wanakushauri hivyo, achana navyo. Hata kama mume wako amebadilika vipi, bora upige magoti uombe. Maandiko yanasema usijisumbue kwa neno lolote, bali kwa kila jambo katika kusali, kuomba na kushukuru. Soma kile kitabu cha Wafilipi 4:6 mpaka 8. Lakini kitu cha nne ambacho unakifanya ni mgomvi mwenye lawama na vituko. Ni mtu wa kupenda kulaumu, ni mtu wa kupenda magomvi, migogoro. Maandiko yanasema ni bora kukaa darini kuliko kukaa na mwanamke mgomvi. Huyo ni Mungu anasema. Lakini tano, si mwepesi kusamehe au si mwepesi kuomba msamaha unapokosea. Hiyo ni hatari kwako. Lakini sita, unataka uwe mwanaume kwenye ndoa. Kumbuka maandiko anasemaje, kitabu cha Waefeso 5 kuanzia ule mstari wa 21 na kuendelea mbele, anakuambia na mme na mke amtii mme wake na kumnyenyekea, lakini mme ampende mke wake na kumheshimu. Lakini kitu cha saba, huna utii na unyenyekevu. Hiyo ni sababu kubwa ambayo inaweza kuja kusababishia unapenda kugombana, unapenda kubishana, unapenda kuonesha wewe ni mfalme ndani ya ndoa, hauna utii na unyenyekevu. Lakini maandiko yanasema tii mme wako na umheshimu kwa kila jambo. Lakini nane, unawatanguliza watoto, ndugu, jamaa, marafiki, wazazi wako, ndugu zako, unawatanguliza sana na unawapa kipaumbele zaidi ya mme wako. Hiyo ni hasara kwako, kwa sababu mme akishagundua hivyo ataanza kupunguza upendo kwako, na mwisho wa mwisho atakuacha au itakuwepo migogoro au atapunguza kukuthamini. Lakini tisa, ni kama kasuku, ni mbea na unatoa siri za ndani nje. Wewe hiyo ndo tabia yako kubwa, unapenda kusimulia vitu vya ndani kuhusu mume wako, kuhusu maisha yenu, kuhusu mafanikio yenu, kuhusu kila kitu. Kumbuka, unaposimulia siri zako unavuta maadui. Unaposimulia siri zako unaondoa amani ndani ya ndoa yako. Lakini pia unaweza kuvuta watu waanze kumshambulia mume wako au kumtongoza au kuleta mambo yasiyofaa, kwa sababu wewe umetoa siri za ndani, au kumchochea adui aanze kuleta vita na kuwaharibia. Si kila mtu anayeonekana ni rafiki yako ni rafiki yako. Si kila wanaokuchekea ni marafiki. 99% wengi ambao leo ni maadui zetu walikuwa marafiki zetu. Kwa hiyo jichunge na chunga mguu wako unaenda kwa jirani yako, chunga. Maandiko anasema atengenezee marafiki wengi ni kwa ajili ya uangamivu wake mwenyewe. Kwa hiyo chunga, tunza siri za ndani. Lakini 10 ni migogoro ikitokea ndani, unakimbilia nje, unawaambia umeshawapigia simu wazazi, umeshapigia simu ndugu, marafiki, serikali, kanisani, umeshatangaza kwa mchungaji. Kumbuka wale watu unawatafuta ni kama vile unapeleka kesi. Sasa ukishaanzisha kesi na mtu, ina maana ameshatengeneza ugomvi na mgogoro kati ya wale watu.
Kwa hiyo unaweza kutafuta, unahisi kama unaenda kutatua, kumbe unaongeza tatizo, kwa sababu hapo mtakuwa ni watu wanaoenda mahakamani kwenye kesi. Sasa wewe ni tangu lini uone watu wameenda mahakamani labda wameshtakiana alafu waelewane au wapendane? Kwa ukianza kumshtaki mwenzi wako, jua unatengeneza umbali zaidi naye kuliko ukaribu. Unatengeneza urahisi wa kukuchukia na kuanza kukupuuza na kukukimbia kuliko uwezekano wa kutatua. Kwa hiyo unapokuwa bado unamhitaji mwenzi wako, si kwa ajili ya talaka au kuachana na mtu, usikimbilie kutoa siri nje. Labda kama ni kitendo hatari, labda mtu alitaka kukuua au alitaka kuchoma kisu au anakupiga, hilo unaweza kuripoti. Lakini haya utofauti wa kawaida ambao unaweza kutatulika, usitoe siri zako nje ya ndoa. Hata kama mtu amezini, kuliko kutoa siri ya nje, bora ongea naye au fanya mabadiliko, na ukiona ameshindikana, basi unaweza kuchukua hatua kuondoka, na hapo ndipo unaweza kusema labda, au unaweza utoseme wewe, uangalie uondoke, kwa sababu Mungu mwenyewe ameruhusu. Lakini matatizo haya mengine madogo madogo, unaanza kutoa siri, si vizuri. Hata kama mwenzako amechiti, usikimbilie kutoa siri ndani, unawaambia watu, unajidhalilisha na unamdhalilisha mwenzi wako. Kumbuka, mkishaelewana na ameshamtangaza vibaya, ameshapata aibu, ni nani? Aibu ni ya kwenu, kwa sababu watu wanapooana wanakuwa mwili mmoja, si wawili tena, kama maandiko yanavyosema. 11, unapenda maneno, bora tuachane, au bora tuachane mara. Kwa hiyo maneno hayo unapoyatamka unatengeneza kitu kilete matokeo. Kumbuka neno ni roho. Unaposema bora tuachane, bora tuachane, bora tuachane, baadaye utaanza kuona kwenye ulimwengu wa roho mnaachana. Mwisho wa mwisho ndoa inavunjika, kwa sababu maandiko yanasema umetegwa kwa maneno ya kinywa chako na umejihukumu kwa maneno ya kinywa chako. Lakini pia ukisoma Mithali 18:20-21 anakuambia tumbo la mtu litashiba maneno ya kinywa chake. Kifo na uzima huwa katika ulimi, na wale wanaopenda ulimi watakula matunda yake. Kwa hiyo kama wewe umetamka kifo, umetamka kuachana, umetamka kuruhusu kuachana, ina maana utakula matunda ya kinywa chako, ya maana mtaachana. Lakini kama ukitamka maneno mema ya baraka ya kujenga, utajenga. Lakini 12 ni tegemezi, huna chochote unachojifanyia. Baada ya utafiti nimegundua asilimia nyingi, asilimia karibu 90 ya ndoa nyingi sasa wanawake ndio wamebeba jukumu la kulea familia, kulea watoto, kulea waume zao. Kwa hiyo ukiona ni mwanamke bado ni tegemezi, siku ukiachika au siku migogoro ikitokea, utaanza kujuta. Ni bora uwe na kitu cha kufanya. Kama huna ujuzi, tafuta kitu fulani cha kufanya, au tafuta kabiashara, au tafuta kitu ambacho kitaweza kusaidia kuingiza chochote. Kumbuka kuna vitu utahitaji kuvinunua ambavyo si lazima mume akupe, lakini pia kuna wakati muda mwingine wazazi wako wanahitaji kitu chochote. Sasa si kila kitu utaomba kwa mume wako. Kwa hiyo ili kuepukana na migogoro isiyo na maana, basi tafuta kitu na wewe unafanya, usiotegemezi. Kumbuka alipokuja Hawa au alipokuja Eva kwa Adam, hakuja kuwa tegemezi, bali alikuja kumsaidia. Maandiko anasema kwamba akaona hana wa kufanana naye wa kumsaidia, akamuumbia Hawa. Lakini 13, sio msafi kimwili, kiroho na hata chumbani ni mchafu. Labda umeshajifungua una mtoto, lakini unanuka maziwa, haufanyi usafi vizuri, haujiweki smati. Kumbuka kadri unavyokuwa mchafu ndivyo mume wako anakuchukia. Muda mwingine anaanza kuwatamani watu wa nje. Kumbuka malaya ni shimo refu linalotafuta watu wa thamani ili waangamize. Kwa muda mwingine unaweza kumlaumu mume wako kwa nini amekucheat, kwa nini ameenda nje, lakini kumbe ukuwa msafi kimwili, kiroho, hata chumbani hujisafishi vizuri, huzingatii usafi. Kwa hiyo tengeneza usafi mama, mazingira, mwili wako, lakini chumbani kwako na watoto wako, tengeneza. Usipotengeneza vizuri, unakuwa ni mwanamke mpumbavu ambaye anajivunja ndoa yake kwa mikono yake mwenyewe. 14, una marafiki makahaba, una marafiki wasiofaa, na mume wako muda mwingine amesha kuzuia watu fulani fulani, wanawake fulani fulani na wanaume fulani fulani, lakini humsikilizi. Kumbuka, usipomsikiliza mume wako, basi utatafuta mume wako mwenyewe ambaye utamsikiliza. Yeye ataamua aondoke, na nini utafanya? Kwa hiyo kuna wakati muda mwingine tunamlaumu Mungu kwamba kwa nini haya ametukuta, lakini sisi wenyewe tumeshindwa kujithamini na kujua utaratibu Wa ndoa na kanuni za ndoa zikoje. Lakini kitu cha 15, unamlinganisha mmeo na marafiki na mme wa marafiki zako au mme wa ndugu zako. Hiyo ni kumdhalilisha. Ni bora kama kuna kitu hujakielewa, kaa chini, mzungumze vizuri, muelewane, kuliko kuanza kumlinganisha na mtu mwingine. Ukimlinganisha na waume wengine, ina maana moja kwa moja atajenga mentality kwamba wewe unachepuka, wewe ni mzinzi, wewe humthamini. Kwa hiyo wengi ndoa wamevunja kwa neno hilo tu, au kwa kuwalinganisha waume zao au wake zao na watu wengine. Kwa usipokuwa makini na maneno, matendo na fikra au maamuzi unayoyachukua kwenye maisha, unaweza kuona ni kitu kidogo, lakini kumbuka sisi wanadamu ni watu tofauti, tuna mitazamo tofauti, tunachukulia mambo tofauti. Ndio maana vitu ukifuatia vinavyovunja ndoa ni vitu vidogo sana ambavyo wewe huwezi ukaamini. Lakini 16, asipokupa unachotaka muda huo unanuna, unaweza kumzuilia hata tendo la ndoa, unaweza ushangae unamtukana, unamdharau. Lakini kumbuka si kila unachokihitaji kwa muda huo lazima upate. Muda mwingine pia kwenye maisha ya mahusiano kuna vipaumbele pia. Sasa angalia ni kwa nini hichi kitu hajakifanikisha. Kwa hiyo kuliko kuanza kumlaumu, basi unaweza kuwa mvumilivu, lakini pia mnaweza kuongea, uangalie pia na vipaumbele. Kuna wanawake wengi, 90% wengi kwenye ndoa wanadili zaidi na liabilities. Wanapenda labda mavazi, wanapenda vitu vya visivyozalisha, lakini wanaume wengi wanapenda wawekeze kwenye vitu vinavyozalisha, na hapo ndipo utofauti unapoanzia. Wewe ukiwa unapambana kuwa na minguo ya kila fashion, labda kuwa na makochi ya kila fashion, kuwa na TV kubwa, lakini mume wako yeye analenga biashara itafanyaje. Kumbuka na mfumo wa uingizaji wa fedha, fedha ikitumika nje ya utaratibu inaanza kupungua. Lakini pia lazima tuelewe hichi kitu kimoja, kupata fedha na kutengeneza faida ni kazi, lakini matumizi na kutumia fedha ni rahisi. Kwa hiyo usipojua ukawa mwanamke mwenye hekima, utaweza kuvunja ndoa kwa neno bovu au kwa maamuzi mabaya ambayo ungeweza kuzungumza au ukawa mvumilivu kwenye baadhi ya mambo. Lakini pia na mwanaume hapo lazima ajitahidi sasa kuwa anakujali pia, anakuthamini. Lakini mwisho kabisa 17, unamdharau sana mume wako kisa anakupenda sana na unampuuza. Wengi wanawake wanapoonekana wanapendwa wanaanza kuwapanda waume zao vichwani. Hata wanaume wanapoonekana wanapendwa, hiyo ndo kasumba ya watu wanaopendwa. Unajua kupenda ni kujitoa, na wengi huwa tunawaona watumwa watu wanaotupenda. Kwa wewe kama una mume anakupenda na kujali na kuthamini, mheshimu na umtii, kwa sababu umepata zawadi kutoka kwa Mungu. Usianze kuleta maneno mabaya, usianze kumdharau. Kumbuka hiyo ni bahati tu umepata. Akishaona umemdharau, humthamini, akigeuka baadaye utaanza kujuta. Naitwa Apostle Johannes John. Ningependa haya zingatia mwanamke wewe, usije ukawa ni chanzo cha kuvunja ndoa yako kwa mikono yako mwenyewe. Nawapenda. God bless you. Thank you for watching.